Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kumwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu umetuwezesha. Haleluya.
Uchafu ni mojawapo ya vitu ambavyo vinahusika kuporomosha mahusiano.
Amina.
Vinashusha hadhi na heshima ya mahusiano.
Amina.
Hii Dar es Salaam hii, mwanamke unaotoka kanisani, umeloa jasho, unaenda kulala hivyo hivyo, alafu uko ndani ya ndoa, mwanaume gani ambaye atakuwa na upendo uliothamani kwako? Nakwambia hivi, Mungu alituumba ili tuwe wasafi, tusiwe chafu, wa mwilini na wa rohoni. Uchafu wa mwilini na wa rohoni hautakiwi. Wa mwilini ni dhambi na wa rohoni ni dhambi. Kuna mtu mwingine anashindwa kumwambia tu bwana, kaoge na wewe say. Sasa kuna uchafu ule wa nuksi, umerogwa, umepigwa. Huu ni tofauti na uchafu wa uhalisia. Na uchafu ule wa kurogwa unafanana na maisha ya halisi uliyokuwa unayaishi, ndio unapitia humo humo. Mpaka ukaroga katika nafsi ya uchafu, uwe nuksi, uwe balaa, uwe mkosi. Maana inapitia humo humo. Kuna kauchafu ulikuwa nako ka uhalisia, kaasi. Uchafu ule wa kurogwa ndio unashangaa mtu ananuka hata kiogo. Ile ni dalili ya mahusiano yako kwenda kufa. Ukiona tu kameanza ka uchafu, unaoga lakini bado kana uchafu. Unaoga lakini bado kapo. Ni dalili ya mahusiano yako yanaenda kufa. Nataka tusome. Ndio tunaendelea hivi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
After kuhusia na Pasaka kidogo. Siwezi kuacha hivi hivi, mmenikimbia katikati ya wiki. Msinitanie. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Soma Wathesalonike 4. Wathesalonike wa kwanza 4:7 na Timotheo wa kwanza 2:15.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, maana Mungu hakutuitia uchafu.
Biblia inasema, Maana Mungu hakutufanyaje?
Hakutuitia uchafu.
Hakutuitia uchafu. Hajatuita kwenye mahusiano yake na sisi. Sisi tuwe wachafu. Mungu ametuita ili tuwe wasafi. Lengo la wokovu, kuokoka, kuja kanisani, kumwamini Yesu Kristo. Mungu anataka utoke katika matope, utoke katika uchafu, utoke katika mabaya. Mabaya yanakutia uchafu, maneno mabovu, kinywa kichafu, kinywa chenye maneno mabaya kinakutia ubaya. Hata kama una sura nzuri, hata kama ni handsome, hata kama ni beautiful, lakini kama maneno yako ni mabovu, wewe bado ni mchafu.
Amina.
Mungu ametuita ndani ya Yesu Kristo ili atutakase tuwe safi mbele zake. Hasa anachoshangaa Mungu, anashangaa Umeingia ndani ya kanisa. Kuna watu wengine wanafungua biashara wanalia, baba Tome, mgawa uendi. Yaani nimefungua mgawa nauza sahani tatu. Sahani tatu lazima uuze, nazo umependelea, utakiwa uuze moja. Umevaa marapa. Wewe una akili kweli kwa sitima? Kwenye kamgawa unakula chakula, umevaa marapa, umefunga na kitenge kwako kiunoni, kwenye kifua, unaenda kumhudumia mteja. Nani atarudi kesho? Watakuja kula wenye shepu kama wewe, wenye design kama wewe, wenye aina kama wewe, ambao viwango vyao viko juu, hawatakula kwako, hawatakaa kwako. Wakristo shitukeni, Wakristo fungukeni, Wakristo badilikeni.
Amina.
Unaomba maombi mengi wakati mambo mengine Mungu amekupa maarifa, amekupa akili, amekupa ufahamu, amekuambia kuwa safi. Mungu hakukuita katika uchafu, alikuita katika usafi, utakatifu, utakaso, ili utakasike kupitia kufa kwake Yesu na kufufuka kwake Yesu, uwe safi. Sema amen.
Amina.
Mpagani amefungua kamgawa kake pale. Sema amen. Wewe ni mlokole, umejaa moto wa maombi, nilivyo sakata ina na mai lelelele, unagusa ni mapaa. Halo? Unalalamika mpagani anakuzidi kuuza, wewe hauzi, wala huna ufahamu vitu gani ambao anavitumia ili auze. Sio uchawi. Mpagani ameajiri tu binti, tumevaa simple raba, miguu myeupe iko swe, halo, mieusi iko swe.
Amina.
Sinaongea na mtu ana weusi wake uwe natural, weupe wake natural, yuko smart, blouse iko safi, mwanaume amechomekea ndo muhudumu. Wewe kalokole umeenda kumtafuta mtu akumlipa bukujero, alizike na bukujero, akivaa ndani pato koto kameloa vumbi. Nani aje kula kwako? Mme wangu ametoka nje ya ndoa. Kaangalie mtu anayetoka nje ya ndoa naye kama mnafanana. Muda mwingine hata kumsema mme wako, tulia, kima jishepe, jichukue wewe, mchukue na huyo unayemsema. Muda wote yupo smart huko. Halo mwenzangu, na mimi uliolewa, umelala na dera, umeamka na dera, anarudi kazini dera, usiku unamwandalia chakula dera, lolote unalofanya dera, mahali popote dera, limekomaa dera, limechanika chanika dera.
Dela. Dela. Huo wimbo wa Dela huo.
Mtafanana? Mtafanana?
Hapana.
Mtafanana?
Hapana.
Hebu leo shtuka. Macho yanataka vinavyoonekana vizuri, moyo unaonaweza kuridhika na vile ulivyoviona. Wakati mwingine mpaka kuingia rohoni tukaridhika vile ulivyo, kajua ni kusudi la Mungu kuwa na wewe, lakini nje ni mbaya, inahitaji neema ya Mungu.
Amina.
Hasa mpaka tukaisubiria neema saa ngapi? Vingine vya macho Mungu atupa macho tuone, vingine vya macho tupae. Hii ni sungura, hii ni njiwa. Wewe mwenzako mwambie pokea usafi.
Pokea usafi.
Kinywa chako kiwe kisafi.